Mmeshaiona. Sawa? Biashara kuuza samaki mimi sasa nishachoka. Hapa tunamwachia makorokoro tu. Jua na sisi, mvua na sisi. Tutafuta fanya mpaka lini?
Ah, kweli kabisa.
Au unaonaje?
Ah, hilo mimi nimeliona ni zuri sana uliloliamua.
Au sasa angalia hapa tunamsubiri mwenyekiti. Tujue tunafanyaje. Sawa?
Haina shida. Hapa cha muhimu hapa tumwage tikiti tu sasa hivi.
Biashara gani tuna plani hapa? Tikiti.
Kwa jua hili?
Unaweka tikiti ndio inalipa?
Tikiti sehemu yote ile inalipa bwana.
Salama, vipi hali? Safi, kwema.
Jua hili tikiti inalipa.
Karibuni sana. Salama, vipi hali?
Biashara
Salama, kwema. Kwema, karibu.
Mimi na uhakika na kitu.
angalia pesa tu.
Sababu nikwambie, yaani
Kabichi shinga.
Kabichi.
Na nyanya chungu mbona ndogo shoga yangu?
Nyanya chungu shoga yangu leo amekata nyanya chungu ameweka 10 tu. Shilingi 500 sokoni stili.
Basi nipe ile kabichi la buku na nyanya chungu na nyanya macho.
Kama tutapanga vizuri na mwenyekiti. Hapa tunapata hela nini?
Niwekee kwanza ile kabichi.
We dada, naona matatizo.
Niwekee kwanza kabichi.
Vizuri. Kazi toka mkamanyaki basi.
Nini wewe kaka? Hela yangu utanipa lini? Unasikia unanikimbia kwa nimekukamata.
Shemeji bwana vijana shemeji.
Shemeji yako nani shemeji leo? Shemeji leo mshemeji na wewe.
Shemeji mimi sijakukimbia.
Nakwambia hivi.
Shemeji naomba nisikize bwana.
La leo nikulipa sana unaniona pale unajificha.
Nilikuwa na matatizo shemeji. Shemeji tunachezana mbona biashara shemeji?
Biashara nataka hela yangu.
Naomba niachie basi shemeji.
Hapa sikuachii mpaka nataka changu.
Shemeji naomba niachie shemeji.
Njoo shoga yangu.
Shemeji.
Shemeji.
Hakuna cha ushemeji.
Sasa bwana tunazaliana shemeji na watu ndio mambo tunafanyana shemeji.
Nataka changu nishakwambia. Hapa sitaki chochote, sikii chochote. Nataka changu. Wewe umekataa kama nini wewe?
Shemeji mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo, naomba niache bwana shemeji tunazaliana shemeji.
Vipi?
Matatizo ya nini?
Kuna nini shoga yangu?
Huyu mkaka mimi samaki feri kule. Kaja akachukua kwa malikauli 100,000. Alafu matokeo kanikimbia mpaka leo ndo namuona sura yake.
Ni sawa.
Unakimi hela nimeokota.
Ni sawa shemeji, sawa.
Wewe hela inauma.
Mimi sijakukimbia, mimi na matatizo naomba niachie.
Hela yangu, hela yangu.
Shemeji, sikia, shemeji, sikiliza basi kwanza shemeji.
Tunazaliana shemeji. Sasa unapokimbia kwa shemeji, eh?
Shemeji, hebu nisikilize basi kwanza.
Naomba niachie.
Nikusikize nini? Huyu kaka leo atanipa hela yangu.
Hivi bila masikilizano mtaelewana vipi? Hebu mwachie basi kwanza kidogo.
Angetaka hela yangu angenipa hela yangu.
Mwachie basi kidogo tuelewane, eh? Naomba msikilize shemeji.
Shemeji naomba niachie basi shemeji. Shemeji, alafu kitu kidogo unapata hela yako, eh?
Nimekwambiaje? Sina mazungumzo na wewe leo nimekuona.
Shemeji, unaona basi hela yako mimi nitakupa shemeji basi.
Unasikia?
Sio utazalishana watu kama hivyo.
Hivi kwa hivi kweli tutaelewana?
Uko unanijificha hapa.
Sikia basi. Sikiliza basi shemeji, eh?
Sijajibia shemeji, kuna kelele.
Hebu naomba tuelewane na mimi. Sikia shemeji nikwambie. Sawa bwana. Huyu rafiki yangu mimi. Sio kama anakukimbia deni lako kukulipa shemeji. Biashara zake zimekuwa ngumu. Hali ngumu, jua kali. Sawa? Sasa mdhamana wake mimi hapa. Sawa eh? Mimi nitakulipa hiyo pesa. Lakini tutoke hapa twende ukapajue anapokaa huyu jamaa. Ili usione kama sisi tunakuongopea au tunakukimbia.
Kila nikwambie. Yaani uko kote unakoongea unajisumbua. Hapa nimemuona hapa hapa nataka hela yangu. Angekuwa na shida angenifuata huyu.
Shemeji, msikize anaongea, tukapone nyumbani. Sio kama nimekukimbia shemeji. Mimi nitakulipa
Bwana huyu, twende mpaka nyumbani kwake tukapajua anapo.
hela yako.
Shoga yangu umesikia eh? Sasa uka. Tukishapajua anapokaa hawezi kutusumbua huyu.
Kama hivyo sawa. Lakini sio tu zamani tu viko leo leo. Singekubaliana pangichimbika mpaka yangu angetoa leo.
Shoga yangu hapo sipate shida. Huyu mdogo sana kuishi.
Maana yake kusosomola kila muda wewe, kila kitu unachokiona wewe kula. Na mamako mpaka sasa hivi si yuko wapi? Yaani baada ya mtu kukaa hapa na kuweza kupika chai tunywe, anaenda kuhangaika. Yaani mwanamke asiku tu umbea umbea umbea. Sio nawaza kula tukifika darasani vitabu tu kuvimbiana hivi. Ona kusoma usome mwana. Sawa.
Naona unapeana sana mwanao tu hapa.
Eh. Na hivi kwa tunakutaja sasa hivi hapa. Au umetokea wapi?
Mimi ndio kwa Madula peke la mchezo.
Jamaa. Kwani kwa Madula lazima tukupeleka leo? Si hata kesho unaweza ukapeleka?
Unajua kama leo mtu anatoka.
Ah.
Kanipeleke kesho vipi? Haya, miogo vipi kwanza kumeangalia kwa jikoni?
Sasa mapishi yako wewe mimi nipate kuyaingilia najuaje?
Ina maana kama mimi sipo basi vitu vinaungua, si ndio?
Alafu baadaye tuje kulaumiana hapa.
Sawa. Ndugu yangu jana nisahau kukwambia. Yule mkaka muuza samaki simekutana naye jana.
Unasemaje?
Yaani huwezi amini. Kweli nimeamini milima na milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Yana uso kwa uso mbini hivi. Pale sokoni kufanya biashara zangu. Wacha nimjazie watu. Nimemjazia watu. Unajua kumjazia watu? Huo mtoto niliofanya hapo sio kawaida. Mwenyewe kaniahidi kesho nikachukua hela yangu.
Yaani ni heri umekutana na wewe. Ningekutana naye mimi kwa sababu mimi ndio nitafuta hela kwa uchungu. Nikawa nimekupa wewe msingi wa kuweza kufanya biashara. Alafu yeye akawa amekutapeli. Ningekutana naye mimi pesa yangu angenipa siku hiyo hiyo.
Hata hivyo ataitoa. Ameniahidi kesho nikachukua hela yangu. Huo mtoto niliomfanyia atatoa hela.
Sawa mgumu, watu wengine wanafanya masiala sana. Yaani utapeli hapo umejaa kila aina, mtu anafanya kila utapeli kila aina, mradi tu njia ya kupata kuweza kula. Sasa kesho uende ukafuatilie.
Hela yangu kesho mbona ananipa? Huo muziki nilomfanyia si mchezo, si muziki mdogo. Ninavyokuambia. Nani usalama wake yule mkaka aliongoza naye ndo alimtetea. Bila hivyo aliweza kuleta ugogoro. Lakini kesho ataitoa hiyo hela. Kesho asubuhi nipo barazani kwako.
Msingi tena ukiuporomosha huo, mimi sifanyi kazi ya kukupa hela nyingine ya biashara.
Kesho anaenda kunipa hela yangu ninavyokuambia.
Haya. Haya. Nendaga basi kaangalia miogo ndani. Sitakuwa ishawiva, si itaungua, utajua mwenyewe. Na mapishi yako.
Sawa? Kwani una shida gani? Kwa sababu mimi ndo ninaokula hapa, baadaye unalalamika njaa.
Sawa.
Wewe kaka. Mbona tapeli namna hii?
Hivi nyinyi wanawake, mbona mnapenda kunifuatilia fuatilia sana?
Tunakufuatilia nini?
Yaani mmeona huko haitoshi mpaka mmeamua kuja kunifuata nyumbani kwangu.
Umetuelekeza kwako kule. Leo kumfuata nini?
Unajua nipo kwangu hapa? Yaani mmenizalisha kule mna haitoshi mpaka mje nifuatilia mpaka huko.
Tunataka hela yetu ambayo tunakufuata. Tapeli mkubwa mwizi wewe.
Mmenifuata. Mimi tapeli mmenifuata.
Unatoa aibu.
Kwa hiyo mnazalisha kile kingine mna haitoshi mpaka mnifuatilie hapa.
Hivi wewe mwanamme mzima, mbona tapeli? Eh? Mbona wewe ni tapeli sana?
Sikia nikwambia leo mwanamke, naomba unifuatilie. Siku nimewaheshimu pale mmenikunja. Umenifuatilia mpaka mnakuzalisha.
Nakufuatilia kwa lipi?
Unajua hela kanipa hela? Unajua kanipa hela?
Nakufuatilia kwa lipi? Kwa lipi babu? Huyu ni rafiki yangu.
Sasa unadai hela, unajua ni kanipa hela mpaka unadai.
Utajua mwenyewe lakini ni rafiki yangu.
Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Ingekuwa inihusu mimi hata nisingekufuatilia.
Tuheshimiane.
Sasa tuheshimiane, utoe hela ya watu.
Mimi huyu ni shoga yangu babu, upo.
Wewe shida yenu mnataka pesa, mnataka pesa, mnataka
Unatoa aibu, tapeli tu. Tunataka hela yangu na wewe sio
Tunataka pesa
pesa.
mtu, tunataka hela yangu.
ndio. Babu.
Subiri, subiri niwaletee hela.
Subiri nini?
Subiri ni kitu gani wewe?
Nisubiri achukue hela, si mnataka hela?
Mangapi tushayaona?
Unatoa aibu.
Kwako tuelekee nini?
Nisubiri achukue hela ndani.
Unataka kukimbia?
Na waletea hela ndani, subiri achukue hela.
Naomba kalete hela. Toa hela yetu babu.
Subiri aletea hela ndani.
Nenda ukalete hela.
Subiri sasa niwaletee hela. Sasa mfuatilie, subiri.
Akusubiri nani? Hapo hapo nani?
Hapo hapo. Mpaka kieleweke.
Unatoa aibu.
Toke humo ndani na hela yetu babu eh. Tena uache utapeli, umesikia?
Sasa
Acha utapeli nakwambia mwanamume, tunakusubiria hapa hapa.
na ufanye haraka humo ndani, mwizi mkubwa.
Ufanye haraka huko.
Yesu mnataka pesa. Mama subirini, subirini, subirini. Yesu mnataka pesa. Subiri, wajinga.
Baba!
Na hiyo miguu yenu nitakata kata. Sasa mnakimbia nini? Simama. Mimi tena nitaonyesha washenzi nyinyi. Siongea mkirudi miguu yenu. Pesa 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 pesa. Mnaona kama haitoshi. Hela gani mbona mpaka sasa?
Hata haya una haya.
Alafu nyie mrudi tena hapa niwaonyeshe. Nitakata miguu yenu mwanangu hicho. Washenzi nyie. Hiyo miguu yenu kila mtu nitakata miguu yenu. Wapumbavu nyie. Mnataka mpaka mtu alikuwa amecheza mcheza mpaka huko. Sasa nyie mrudi siku nyingine hapo nitaonyesha. Na wewe nielekeza juu yake nitamuonyesha. Washenzi nyie. Nimekimbia kule mpaka mnakuja saizi hapa.
Wewe ndio tuelekeza kule kwa rafiki yako. Matokeo yake kaenda kule rafiki yako atolea na upanga. Sasa ninachokwambia nataka hela yangu. Wewe ndio unajifanya mdhamini. Nipe hela yangu.
Tena wewe ndo ling'ang'ania sana. Tena ukang'ang'ania ukang'ang'ania, umesikia? Na deni utalilipa wewe. Yaani pendo usipende, utalilipa kivyovyote vile.
Unajua hapa kunaitwa Mtipesa. Sawa? Hii ni sehemu ya amani sana. Eh? Alafu mimi ningekuwa nina ubaya na nyinyi, mlivyoenda kule kwake hayupo, nisingewaelekeza mimi kama anajificha huku siku hizi. Kama kawatolea panga, hilo swala niachieni mimi.
Watolee panga nyinyi, mimi ndo mzamana wake.
Hela yangu naitaka. Mwambie na rafiki yako mnipe hela yangu, vinginevyo nitafanya kitu kibaya, mtu hata kunisahau maishani mwenu.
Ananiwekea mazingira gani mimi? Ananiweka kwenye fungu gani? Anataka kuniharibia? Hiki ndo kijiwe cha Mtipesa, kijiwe baridi, kijiwe hiki kisiwa cha amani. Haiwezekani hata kidogo. Ngoja.
Fuata.
Twende shoga yangu, kwa sababu na muda wa kupika ushafika.
Hela yangu mpaka utailipa.
Mume wangu asije akaniacha bure.
Tuondoke sasa hivi. Ila baadaye
Oe Justin. Oe Justin.
Nani wewe?
Oh!
Hivi rafiki yangu unajielewa kweli?
Vipi umechanganyikiwa hivi yangu?
Nani? Wewe ndugu.
Sijielewi kivipi? Mimi na wewe nani asiyejielewa?
Kwa ndio umesababisha umeelekeza mpaka waje wanifuate huku.
Eti kwa sababu mzamana mimi.
Walivyonizalisha kuna wamefanya vizuri. Alafu mimi niwaangalie angalie tu. Hivi rafiki yangu una kitu gani wewe?
Una sasa ndio wakimbizi na panga.
Sasa ninachokwambia sikiliza. Kule kwenye kigenge mimi sikanyagi tena. Umtaji wako wa matikiti kauze walipe hela. Mimi sirudi kule tena.
Kama unasusia deni mimi nitalipa.
Kalipe. Oh, naomba usinijazie, naomba uondoke.
Nitalipa mimi. Sitaki kudhalilika mimi.
Naomba uondoke, usinijazie watu.
Ulichofanya kizuri.
Unapiga kelele sasa subiri.
Ulichokifanya kizuri. Unakuja unaniaibisha mimi kule watoto wa kike wananijaza watu nini?
Sikiliza, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Sawa. Naomba kutoka nyumbani kwangu.
Nini?
Naomba usinijazie, usinijazie tena watu sawa.
Nini?
Naomba uchukue wapi? Naomba uende bwana. Naomba. Sawa. Naomba usinijazie. Naomba. Wanawake mnaenda mbele kwangu, hapo naona kunijazie. Wewe tuheshimiane. Na hatutaki urafiki tena. Na kijana siji tena mjinga wewe. Nishakuona kunijaza na maisha hapa. Wanawake, wanawake. Nani silipe wewe? Endelea.
Nakusikiliza.
kuja kwangu hapa kuna mkaka nizumu hela yangu 100,000.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mkaka yani nimemfuatilia, hataki kunilipa. Nimesumbuka mpaka nimechoka.
Ndio. Sasa nataka nikuulize, unataka tufanyeje?
Yaani nataka wewe yani umfanye vyovyote, kama umrazimu, kama kumuua, vyovyote vile.
Sawa, kuna pigo aina mbili. Kuna pigo moja nalipiga ambaye linaenda kumkuta yeye mwenyewe. Hilo kama litakuwa limedunda litarudi kwangu, na mimi kwa sababu ndio nilolipiga litoniweza, litarudi kwako, utakuwa mlemavu. Au kuna kombora la kuanza familia chini, kama mtoto wake ama mama yake, mpaka inafika kwake mwenyewe. Sasa unataka lipi la haswa tufanye hivyo? Utakubali kuwa mlemavu?
Hilo la pili.
Unataka kombora la pili? Basi mimi naona ukimpiga yeye mwenyewe moja kwa moja atakuwa hapati uchungu, kwa sababu atakuwa tayari ameshakufa. Tuanze katika familia yake, aidha
Sawa.
Tunakuja mwingine mpaka akifika yeye atakuwa amekufa kwa uchungu.
mwanaye au mama yake mzazi. Mimi najua tukimpiga mama yake mzazi au mwanaye alozaa mwenyewe, tunakuja mwingine. Basi hiyo usiwe na shida. Je, ujira wangu unakuwaje?
Kwa hiyo kama shilingi ngapi?
150,000 na uwa familia nzima huko.
Kwa hiyo nilikuja nao kama shilingi 30,000 tu hivi. Naanzia. Kazi yangu ilikuwa vizuri.
Haina shida,
Nitakupa hela. Lakini nataka tu umkomeshe tu yule mtu ili ajue.
haina shida. Mimi nakwambia hata unachamta makuni
Na hiyo funzo kwa wengine wote wenye matapeli.
na ndo mimi nitawakomesha. Kazi ndogo sana. Mimi ndugu yangu nishaua mtu, nimeua mtu. Sasa mama, mimi sina masharti ya kumpa mtu, sina masharti ya kumpa mtu. Haya, umeona hii nazi? Hii nazi inaitwa macho matatu, kati mkatike, kati mkatike. Hii alafu umeona hii inaitwa macho matatu, vunja nkuvunje. Hii kati mkatike, hii vunja nkuvunje. Sasa basi utaenda njia panda. Saa hizi unapasua, unasema macho matatu na kuvunja, unavunja, unaifuatia hii vunja nkuvunje, macho matatu na kuvunja, unavunja.
Kata mkatike, vunja nkuvunje macho matatu. Utaanza hii, afu utafika hii.
Sawa.
Hiyo moja. La pili, umeiona hizi kaniki zangu mbili. Unavaa moja chini, nyingine unavaa juu.
Sawa.
Nenda kafanya hivyo, mambo yako yote yatakuwa safi.
Haya. Sawa.
Sawa, nakutakia safari njema na mafanikio mema.
Sawa.
Wewe. Wewe mwanamke, njoo njoo njoo.
Kwani vipi?
Njoo.
Wewe umechanganyikiwa? Vipi kwani umevurugwa au vipi? Eh? Eh?
Hivyo mwanamke, kwani unapenda sana mimi kunizalisha katika huu mtaa?
Na kuzalisha kitu gani cha kuzalisha wewe nakuuliza?
Hivi vyako kilichokufanya mpaka kwenda mpaka kwenye njia panda kwenda kuvunja nazi. Hivi kwa nini unaendekeza ushirikina wewe mwanamke?
Sikiliza nikwambie, usipende kunifuatilia habari zangu. Tena sitaki kunichanganya kabisa. Ninapoamua nifanye jambo langu nataka nilifanye likamilike. Sawa? Tena nitaanza wewe kama wewe mpuzi mwenzio.
Unasemaje?
Ah.
Uanze na mimi, subutu mjaribu. Huyo mama yako yuko kijijini atatoka kule atakukuta wewe ukiwa maiti hapa.
Nijaribu.
Jaribu nakwambia.
Tutaona. Wewe si mwanamume, unaweza kazi hiyo.
Unacheza nini?
Unabisha. Unabisha na kwa Ah.
Unasemaje? Wewe usinitishe mwanamke wewe, usinitishe, mimi ndo kwanza kuliona jua kabla yako wewe.
Kumbe unijui. Kumbe unijui eh. Sasa mimi nitakuonyesha hiyo. Wewe si mwanamume, mimi mwanamke nitakuonyeshea.
Hem, jaribu.
Sawa.
Usinitishe bwana, umesikia wewe? Usinitambie katika maisha haya. Mimi mwenyewe vile vile nayaweza.
Nenda bwana uko wewe. Na jambo langu lazima nilikamilishe.
Bila kwambiaje usinitishe. Nakwambiaje usinitishe. Endelea kufanya ujinga wako. Fanya tutakoweza.
Nafanya.
Mwanga wewe. Mwanamke mwanga.
Unataka kunichanganya tu hapa.
Hali ngumu, mtu atupa nazi kama hivi. Nazi nzuri kabisa hii, nazi nzuri kabisa. Mungu amjalie. Poa. Maisha yangu hivi. Toka asubuhi sijakula chochote. Hata chai.
Wewe kaka. Hali kutuma ule hizo nazo nani?
Pesa nazi zako.
Za kwangu ndio, yani nyinyi.
Kumbe ndio unavunja pale. Mpumbavu kweli wewe dada wewe. Watu hali mbaya nchi yenyewe hivyo kwa hii inanuka njaa. Unavunja nazi kama hizi nzuri. Kaka dada ni mpumbavu sana. Mimi toka jana sijakula, hii imefanya leo nilale usiku.
Kwa hiyo kama hujakoma ndio kuweka mjini. Mimi ndio kuweka mjini nakuuliza.
Hapo madai mwenyewe.
Ushaniharibia kila kitu changu, mambo yangu. Na kula zile nazi, huo ndio uandazimu moja hapo.
Mimi mwenda wazimu.
Pale mimi pale watu wafanya makafara nchi ya panda.
Nyinyi mnakuwa wachawi ndio kama nyinyi hapo.
Chawe, na nyinyi ndio mnakuwa waandazimu. Angalia michupa hiyo, unakuta majalalani. Majalalani wenzao wanatupa makafara yao. Mabarabarani watu wafanya makafara yao, lakini nyinyi hamjielewi. Uchizi sio mpaka ulogwe.
Kwa hiyo sio chupa kwa hii ni kazi kama kazi nyingine unadharau.
Ndio nakwambia uchizi sio mpaka ulogwe.
Basi sasa hivi basi kwa tajiri. Kama usikawe mchawi nini? Nazi nzuri kama hizo unatupa babani, nazi nzuri.
Ndio uchizi huo.
Na nini? Kazi kama hiyo ndio usidharau. Eti sio kazi. Kazi utakaoendesha gari au ofisini. Nisipendi kweli makutano leo. Huu ni kudharauliana. Magufuli alisema pambana na hali yako. Kama kazi unadharau kazi. Sasa nipa kazi mseme. Sasa kiroba buku mbili hapa na kutiji.
Wewe. Unatokea wapi?
Hayakuhusu.
Msubiri kwanza wewe mwanamke. Unatokea wapi wewe? Sinakuuliza wewe.
Wewe nakuhusu nini kutokea?
Hivi mwanamke hata haya kweli huoni wewe? Eh? Ah, kumbe. Yaani kila siku nikiamka asubuhi nakuta mgongo wangu kweli unaniuma mgongo. Eh? Kifua kinaniuma kama nimewekewa mawe. Eh? Mara mbavu za kulia zinaniuma, mbavu za kushoto, kumbe ndo kazi unaifanya hiyo.
Kazi gani ninayofanya? Sikiza nikwambie, usinichanganye. Tena usinivuruge sasa kichwa changu. Huko nikotoka shavurugiwa. Na wewe ndio kunivuruga.
Wewe mwanamke mchawi wewe.
Ulikuwa hujui eh?
Mama yangu.
Oh, ulikuwa hujui. Tena usinichanganye kabisa. Maana ulikotoka nimevurugiwa na wewe kunivuruga, sawa?
Sio msikuchanganye bwana wewe hali kama hiyo, kumbe wewe mwanamke unahusika na masuala ya uchawi wewe.
Sitaki kunivuruga wachawi unaona nao. Unaona nao wachawi. Huko nikotoka nimevuruga, na wewe sitaki kunivuruga, sawa?
Mwanamke kweli wewe hivi kweli uone kweli jinsi ulivyo wewe, uone kama uko tofauti wewe. Yaani watu wanakutazama wewe njia nzima unapita hivyo ulivyo kweli jamani, wewe kwa hivyo kweli wewe.
Una tofauti gani? Hapa mjini kila mtu na mambo yake. Hamna kufuatiliana hata nikivaa nini, natembea nani ana nini?
Ah! Yacho. Haki ya Mungu kwa hivyo mtiririko huo. Hivyo nakupa talaka 8 mwanamke. Baada ya talaka 3 nakupa 8.
Hata 10.
Haki ya Mungu nakuambia mchanga huu hapa.
Nakwambiaje hata 10 nipe.
Wewe siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Wewe unakuwa hivyo. Mwanga wewe.
Mwanga umeniona kama mwanga. Umeniona na kulipa. Eh? Wewe vipi na kunichanganya tu hapa? Hodi.
Ebo. Ah, umekuja
Za saizi.
salama. Niambie vipi, mbona hujaleta hivyo vipande?
Kakaangu, naona hii kazi imekuwa ngumu. Maana nimeenda kule nimemkuta simu kaka gani anakula vile vipande vya nazi. Kuna mkaka anatafuta hivi amenikimbiza.
Kwa hiyo naza kafara mtu amekula. Na haki ya Mungu sasa hivi hali ngumu kweli, watu wanaokota mpaka nazi za kafara.
Kwa hiyo mimi mpaka kanikimbiza sawa.
Basi utakuwa umekosea masharti, wewe nenda.
Kwa hiyo kazi ndo basi.
Kazi imeshindikana, masharti umekosea mama. Wewe unaweza ukaenda.
Basi kama kazi imeshindikana nipe hela yangu.
Subutu. Yaani nitoe hela tena nikupe? Wewe ushakuona ng'ombe ameenda kwa mganga akarudi akiwa mzima? Ha!
Kakaangu, sasa hivi hali ngumu. Uniambia kitu kwa mganga kirudi. Kazi hujanifanyia, hela yangu uchukue vipi?
Nikikwambia uniletee zile nazi zangu zilovunjwa unaweza kuzileta? Ha?
Hiyo nazi na thamani na hela yangu lakini.
Hapo mimi jaribu tu.
Oh.
Mimi huwa sigombani na wateja wangu. Nilikuona kwenye kioo nikiwa nipo kilingeni kwamba umekosea. Amekuja kula mtu mwingine kabisa ile nazi. Sikiliza, kazi yako ipo pale pale. Kazi yako ipo pale pale. Usiwe na wasiwasi. Kesho saa 11 alfajiri nitaanza kutuma makombora yangu na utasikia kitu kimejipya. Utaanza kusikia mtu mmoja mmoja amefariki, amekufa, na mpaka itafikia kwake. Kwa hiyo hiyo usiwe na wasiwasi, unaweza ukaenda mteja wangu.
Maana unataka kunivuruga.
Lakini siku nyingine ukipewa masharti ujaribu kuyatengeneza akawa bora.
Lakini nilijua tu kwa nyinyi wanawake wengi mnakosea sana masharti. Nenda nyumbani kwako, hii mambo niachie mimi sasa.
Mimi sijakosea, yule chizi ndio kuja kula.
Sasa ametafuna, ameona nazi na nazi imenona mama. Na hali ngumu kipindi hiki cha hali ngumu, wanatafuna tu. Nenda utasikia kitu kinajipya muda si mrefu.
Sawa.
Sawa, lakini ukiona kama kuna mtu mwingine ana matatizo, mlete kwa Kalinya Mwanambago mtoto alipotee.
Wakipatikana wala usijali, nitakuletea.
Na kazi yako tenda vizuri. Wewe kuanzia kesho alfajiri utasikia kitu kinavowika.
Sawa.
Sawa. Vipi wewe umeolewa? Una mume?
Nenda haya.
Basi uje kututembelea tembelea kidogo hapa.
Haya.
Nene jomlole mungamla watu, nene jomlole munga tu, nene jomlole mungamla watu, nene jomlole munga tu, nene jomlole mungamla watu. Ndio. Nimekuona. Nimekuona. Wewe ndio unaotakiwa leo maiti yako yaonekanike na watoto wako, na si mwili wako ukiwa hai, huo tayari umeshakufa. Wewe leo wanaenda kukuzika na kilio kikubwa kitakuwa juu yako, na lazima tukutoe na lazima tukuue kwa kupitia mizimu mingi. Mimi ndiyo mganga Kalinya Mwanalumbago mtoto alipetenge, nikichukuliwa na nguvu kubwa kutoka Kisaki Milengwelengwe, binti Mmela, binti Mwanang'onde, binti Mtumbi, ikikusanyika kibao na kwa kufanya mambo haya umekwisha, lazima uishe. Sawa kabisa. Nimekuona. Ndio, hii ndiyo silaha yangu ambayo ninaitegemea. Hii hijawahi kumkosa mtu hata siku moja. Hakuna jambo lolote linalotoka hapa likakosa kumpata yule ambaye ananuiziwa katika silaha hii. Utakuwa umekwisha. Ndio, silaha hii itakuwa ina nguvu kupitia mizimu mbalimbali. Mimi ndiyo mganga Kalinya Mwanambago mtoto alipetenge. Imetoka nguvu kubwa kutoka kwa Mela, Mwanang'onde, Ngong'ondo, Msumiwa pamoja na Mtumbi. Ndio uwaga mwenda mtu au mkosei. Na kombora langu hili linalokwenda, naomba nguvu zenu nyinyi wote, kina mzee Mtumbi, kina mzee Ngong'ondo, kina binti Msemera pamoja na binti Mmela kutoka Milengwelengwe. Mnaipiga hii, basi sidhani kama nitamkosa mtu.
Mama. Mama.
Safi, nashukuru. Hii ndiyo silaha ya kutoka mababu na mababu. Sidhani kama nitakuwa nimemkosea, kwani nina anga isiyovutika. Naomba wapumzike, kazi nimeimaliza, hakuna jambo lingine tena.
Utakaa kwa muda mwingi kusubiri kazi nyingine.
Mama! Mama! Mama!